Tunasema kabisa ukweli. Tumewapa taarifa.
JKT kutufunga tatu Simba labda acheze na masabu ile ndani. Sio wachezaji tu peke yao. Hawawezi. Hawawezi, hawawezi. Goli 3-0. Mimi naongea hapa ndo saa Simba Google. Huyu mwenyewe anafahamu. Hawawezi. Haya yalimkuta yeye tu kupigwa tatu na Tabora.
Nasikia
Na kama kuloga, kama kuwasaidia kuloga, kwa nini wasijisaidie wenyewe Yanga kuloga? Washinde, wanafungwa tu nje ndani. Inakuwaje? Kimataifa wanafungwa, kienyeji wanafungwa.
kwa hujaanza kujipata.
Kujipata nini? Nimekwambia Yanga klabu kongwe. Kujipata nini? Wachezaji wakubwa wote wanao. Kujipata nini? Akina Dube hao.
Sasa hivi wamerudi.
Dube katoka wapi? Katoka Zimbabwe. Zimbabwe hapa. Kaja kucheza mpira hapa.
Kizinga anasema alipofika tu mkamfanyia hujuma.
Wao kwanza wenyewe Yanga wajilinde. Wasitutie aibu hawa.
Na watia aibu ku.
Yanga wajilinde. Ligi ya bara wajilinde. Ligi ya Kafu wajilinde. Yupo kule klabu bingwa barani Afrika, asifanye masiara.
Tujilinde na nini?
Kujilinda mshinde ndio kujilinda kwenyewe.
Kwa nini hamshindi?
Mshinde. Wamefungwa na Waarabu weusi wale kutoka Sudani.
Anajua. Anajua.
Yanga ina miaka 30. Unasikia mwandishi? Yanga ina miaka 88. Yule Mwarabu wa Sudani hajamfunga hata siku moja. Hata siku moja hajamfunga. Mwarabu wa Sudani Yanga hata siku moja hajamfunga. Mwarabu wa Sudani. Yule Libenge yule. Na Libenge mwenyewe aliojiwa pale uwanja wa ndege alivyoteremka, akasema mimi timu hapa ninayojua mimi Simba tu. Timu zingine mimi sizijui hapa. Ndio maana akachukua uwanja mazoezi kule Arena.
Sawa.
Libenge anajua Yanga kamfunga nini, kamfunga lini, aseme mwenyewe. Mimi nampa nafasi, aseme Yanga kamfunga lini Libenge.
Tuendelee. Tuendelee kwa swali hilo ulilouliza.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nafurahi sana napokutana na mzee wangu aliyekataa kwamba yeye sio mzee. Umeelewa bwana? Hakuna timu isiyokubali kufungwa. Unafungwa kwa namna gani? Unafungwa kihalali. Goli linaingia kihalali. Hakuna figisu, hakuna namna yoyote. Sisi Yanga tumefungwa na Tabora, tukapiga makofi. Tumefungwa na Azam, tukapiga makofi, tukawashangilia. Umeelewa bwana? Lakini tumekubali
Kubali.
mechi ya Tabora na Yanga. Kuna mtu yoyote aliyelalamika kwamba tumefungwa kwa figisu?
Hamna.
Tulifungwa kihalali.
Halali kabisa.
Kwa nini wewe usikubali mkubwa huyu hapa anatoka sare ukakubali referee, shida iko wapi? Na nikwambie kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Waambie wana Simba.
Kusikia waambie.
Waambie wana Simba. Mpaka kufikia Januari 1 kileleni hampo.
Moja hiyo.
Wewe ni mtoto mdogo tu kwetu.
Hiyo unaamini hiyo?
Kileleni hampo. Mpaka kufikia tarehe 1 kileleni hampo. Sofa jeupe alikaliwi na uchafu.
Unajuaje? Unajuaje?
Umetoka huko suruali yako chafu umekalia vumbi, uje ukae kwenye sofa. Mpaka kufikia tarehe 1 nifuate.
Hawapo.
Simba kileleni hayupo.
Unajiamini?
Najiamini ndio. Kwanza mtoto mdogo huyu. Nimeanza kuzaliwa mimi kanifuata huyu. Anisumbue mjini? Anisumbui. Wote hawa mzee huyu anaongea akakataa uzee, lakini ni mzee unamuona kabisa ana nyeupe kwenye mashavu yake. Lakini mimi nakwambia kabisa mpaka kufikia Januari 1 hawapo kileleni hao.
Watakuwa kina nani?
Kileleni hawapo.
Watakuwa kina nani?
Nchi hii uhuru wake umeletwa na njano na kijani. Hakuna rangi nyekundu pale kwenye kiti cha ufalme wa amani ya nchi. Huwezi kukalia wewe sofa jeupe hilo la Dar es Salaam Young Africans.
Atakaa nani sasa? Ongoza pale.
Sisi ndo tunakwenda kukaa kileleni.
Unaamini kabisa.
Nakwambiaje? Mpaka kufikia tarehe 1 nifate.
Mimi nakufuata.
Nifate. Simba hatakuwa kileleni. Simba mbovu hii ende kileleni kafanya nini?
Naenda kama
Inapelekwa na marefa. Marefa wako wanapeleka timu hii kileleni. Kikombe uchukui. We ni maharage tu kwenye chungu. Luka, karanga.
wao ni
We ni maharage tu kwenye chungu. Luka unavyoruka tu utaiva.
vyovyote.
Vyovyote utaiva. Si watoto wadogo hao sisi tunawajua. Mtoto mdogo karuka ruka matangazo kibao tarehe 19 hukuwaona.
Januari.
Sisi tunakaa tu tunawaangalia wakulungwa. Tunawaangalia tu wanachokifanya. Wamezunguka kote mpaka makumbusho wamekuja hapa.
Kwenye tawi lao hilo hapo. Wamekuja hapa mara vikao vingi ndani humo. Oh, anakufa tatu, anakufa tatu. Sisi tunawaangalia tu.
Kilichotokea.
Wakajifanya kudhibiti hao sisi hao. Tukaambia ili kuonyesha sisi ni wakubwa, amani ya nchi imeletwa na sisi Dar es Salaam Young Africans, kijani na njano. Nyeupe ile pale wakaiweka wenyewe kwenye kamba.
Wamejiweka.
Walijiweka ili tuwaonyeshe kwamba tuna namna ya kubadilika. Tukawaforce waweke nyeupe wenyewe. Wakaiweka. Huyo hapo kijiri kaiweka.
Jiweka tena.
Hey. Kwa hiyo waruke, twende tarehe 1 mpo kwenye kiti cha ufalme.
Kazabilia. Sawa.
Azam. Azam wanaotoa msimamo wa ligi wanatoa chapisho la Simba kuendelea kukaa kileleni, wanaumia. Wanataka Yanga ifanye mambo, huyu mtu ashuke pale. Nchi itaingia kwenye maangamizo hii. Hii nchi amani yake imeletwa na Yanga, sio hao watu. Wakati sisi tunatumika kutengeneza amani ya nchi, kutafuta uhuru wa nchi, tulitumia rangi pendwa kijani na njano kwa ajili ya kuitafuta amani na kuikomboa nchi. Hatuwezi kuenda mpaka mwisho wa mwaka kileleni wamekaa watu. Amini maneno yangu, ni wakati wa kuwafundisha watoto wadogo.
Kiwango cha Mpanzu ulikionaje?
Mpanzu mtoto mdogo tu huyo, sibisho tu.
Unachokifanya hapo wakimbiza watu pale.
Ah, sasa nakutana na nani? Mabeki gani anaokutana nao? Eh? Hamona uniulizi kuhusu Kibu. Kibu yuko wapi?
Kibu yupo.
Yuko wapi? Utaona mengi.
Bila kuona Mpanzu.
Nakwambiaje? Unaniuliza Mpanzu, Kibu Dennis yuko wapi? Sisi ndo tunaujua kufukua vitu. Unajua Kibu Dennis alipo?
Kwa nini? Yuko wapi?
Nakuuliza wewe, unajua alipo?
Mimi sijui.
Kibu Dennis hayupo.
Kaenda wapi?
Kibu Dennis sio wa kwao, yuko huko South Africa mpaka sasa hivi nakwambia. Nakuibia siri hiyo. Yuko South Africa Kibu Dennis.
Fanya nini huko?
Ah, ndio ujiulize sasa, wenzako wako wanacheza mpira, wewe uko unaenda wapi? Eh? Hawajui hao kina Simba Google hao hawajui.
Unaweza kupewa lebata kwanza.
Ah, wakati kuna game. Wachawi hao. Wachawi hao. Hey. Tayari Yanga ameshatoka kwenye mikono ya wachawi. Ndio maana unaona kila anayekuja anachezea, wameanza kupata shida, wameanza kuhofu. Angalia wanacheza na JKT za jioni, wanapata goli la kupewa, wanaanza kuihusisha Yanga kwenye mechi yao. Yanga inahusiana na nini? Wewe umekwenda pale asubuhi, KMC ndo mwenye uwanja huo, KMC ndo mmiliki wa uwanja huo. Wewe masikini tu hujajenga nyumba, sio yako, ya mwenye nyumba. Unaenda kumpangia asubuhi asinywe chai, kisa una wageni. Hutaki KMC anywe chai? Eh? Oh, baba mwenye nyumba, naomba baba kibaraza hichi usikitumie, nitakuwa na ugeni leo. Wewe unampangia mwenye nyumba?